Hangaika hangaika zangu leo nimeweza kupata angalau kichache mkange ninunue hata mboga za majani tuweze kusonga ugali tule.
Ndo hela hii. Ehe. Kwamba ulivyokuja na hiyo shilingi 400 ndo umenipa mimi nikapike mboga. Au mboga gani mimi nilikutuma ukapike? Hivi wewe mwanaume una akili kweli wewe kichwani mwako? Na kuuliza wewe unayenitumbulia macho, una akili? Au umebeba suruali tu hilo ulilobeba? Wewe ni mwanaume wa design gani? Umesaidiwa, umebebwa au ubebeki? Vipi? Haya, hii 400 hii kampe mama yako. Kampe mama yako bwana. Muone tu, lazima udharaulike kwa sababu ninakulisha, ninakuvisha. Yaani unakula kwangu, unalala kwangu. Yaani wewe mwanaume ni kula na kunya tu. Ndo kazi yako. Wanaume wenzio ndo wanavyofanya.
Basi inatosha. Hiyo 400 unayoiona ndogo kwako, hiyo 400 ni kubwa kwangu, kwa sababu nimeitafuta katika hali ngumu. Unakuwa ni mwanamke gani ambaye huwezi kuwa na shukrani?
Kwa hiyo unaniletea hayo machozi kwamba nenda kampe mama yako. Kama unaona wewe hiyo hela inafaa, 400 ni kubwa, kampe mama yako.
Sikiliza, mamangu kafikaje hapo? Naomba nikwambie,
Kafikaje? Ndo kakuzaa wewe, laana. Laana wewe. Ni mwanaume katika wanaume. Wakisema wanaume.
unafahamu siwezi kufanya kitu chochote kwa sababu niko kwako, na kosa kubwa ni wewe ulivyonitumia nauli nije huku kwako, lakini nilikuja nikiamini kabisa mpenzi wangu wa zamani yuko vile vile, na sasa hivi umeshabadilika.
Na huko kwangu
Okay, naongea kitu kimoja, naomba uweze kunielewa. Maisha yanabadilika. Leo hii 400 iliyonitupia chini ambayo mimi nimeitafuta kwa jasho, pia ipo siku wewe utaitafuta.
mimi nishaitafuta na nishaipata. Upo hapo, huna hata aibu, nilitumia nauli. Wewe ujioni au unajisikia kweli unachokiongea wewe mpumbavu? Muone kule na nywele yake kama mjabani.
Huenda Mungu kaficha sura, ndo maana alizipati.
Kwenda kule, toka hapo, muone huna hata aibu.
Sawa.
Nina mengi majuto, natamani kueleze yanaonifika mazito,
Nenda. Okay, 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 okay. Masikini mzungu wewe, wazungu wako kama wewe, wenzio wanatafuta maisha huko, wewe muone na mikoti yake.
siwezi kwepa kifo.
Kwenda zako.